Naam, ni jioni njema mpenzi mtazamaji wa runinga ya TVmagharibi, ikiwa ni Ijumaa ya tarehe 17 mwezi wa 5. Hujambo na karibu tukaweze kuangazia taarifa zetu jioni ya leo. Na leo hii ikiwa ni siku ya Ijumaa, kama ilivyo ada, tunayo makala ya siasa ambayo mchanganuzi wa siasa Mohamed Omoro amejaribu tu kutufafanulia haswa tathmini yake inayofungamana na mswada wa kifedha mwaka 2024 na 2025. Lakini haya yote ni kwa taarifa zetu pale baadaye. Mwanzo tuanze taarifa zetu jioni ya leo. Naam, hujambo na karibu. Mimi ni Brandford Namure. Tukianza taarifa zetu ni kwamba kutokana na ubovu unaoshuhudiwa kwenye reli iliyoko kaunti ya Bungoma, washikadau wa sekta hiyo wameanza kurekebisha ili kuboresha usafiri wa reli hiyo. Washikadau hao wamesema mizigo nyingi hukwama huku njiani na hata saa zingine hufika mahali iendapo kwa kuchelewa, hali ambayo imewalazimu kurekebisha na kukarabati reli hiyo.
Mrodi, nafanya kazi na shirika la reli hapa Bungoma. Kazi yangu sana ni kuangalia jinsi njia ilivyo, kwa nyingine tunasema ni patrolling. Patrol laini nione imekaa namna gani, kama kuna shida yoyote ikuje tukuje tuitatue. Na tunaona ya kwamba iwapo itaimarika, njia ikuwe safi, magari ipite, watu wa Bungoma maeneo haya mizigo itakuja na njia ya reli na itakuwa rahisi ishuke hapa wachukulia. Kwa mfano kama saa hizi kuna vile tunasafirisha mbolea na hata mawe ya kujenga na simiti. So unaona wenye wako na biashara hapa wanachukulia hapa na inakuwa.
Bungoma station is where normally shunting is taking place. Now after shunting has taken place, the train or the loco heads to Malaba, which is the final station. From there, in Malaba, that is the end point.
Na mtazamaji, taarifa zaidi ni kwamba washikadau mbalimbali na serikali wakipambana kupunguza vifo vya watoto wachanga na kina mama wajawazito. Wito umetolewa kwa serikali kuongeza mgao katika sekta inayoshughulikia masuala ya kina mama wajawazito ili kuimarisha miundo msingi na huduma kwao, huku wito wa kina mama hao kujifungulia hospitalini ukitolewa. Mwanahabari wetu Jeremiah Wekesa ametuandalia taarifa hiyo kwa kina.
Kulingana na kikundi kimoja kisichokuwa cha serikali cha White Ribbon Alliance Kenya, kina mama wengi wajawazito hasa wachanga wanapoteza maisha yao kwa kukosa ufahamu wa huduma ya hospitali, na hivyo wengi wanaojifungulia nyumbani huaga kutokana na kushughulikiwa visivyo, hii ikiwa sababu kuu ya kuandaa kongamano na kuhamasisha jamii. Hata hivyo, kulingana na Daktari Ann Khisa, serikali za kaunti zinafaa kuongeza fedha za kuwahudumia kina mama hao kwa kuhakikisha hospitali zina vifaa vya kutosha.
That we need to offer quality maternal health services, but we also need to offer equitable services and also services that are respectful and dignifying. And in doing this, we have had a very fruitful discussion with the community members present. This has been a fruitful discussion because it is only the communities that can amplify their own voices in advising what kind of services they want, and also jointly finding out the way forward and action plans on what is the responsibility of community members themselves, families, and also the health system.
Afisa wa afya ya uzazi katika eneo bunge la Webuye Magharibi, Daktari Isabella Kasili alisema wameshiriki mazungumzo ya kina kuhusu changamoto zinazokumba jamii katika masuala ya afya ya uzazi na kutaka serikali kuchangamkia changamoto hizo, huku Daktari Ann Khisa akitaka vijana kupata ujumbe sahihi kulingana na afya ya uzazi na kukoma kupotoshwa na umma.
Causes for maternal newborn deaths. The first cause was delay in making decision to seek health services among our people. And this one can be handled by us empowering our people with knowledge on where to seek the services and when to do so. The second cause was delay in reaching the healthcare services.
And that's why we're working as a community and as a family that we have good roads, good road network for mothers to get to the facility in good time. And if they're going to use the ambulances, they are supposed to be fueled at all times. When the mother makes a phone call, she's booked in good, good time. Delay is delay to get the health service. Our Minister of Health, County Government of Bungoma in particular, to empower the healthcare workers with skills and knowledge that they're supposed to get to give the quality services to the mothers.
Get online, they will only learn to sift through the information that helps them to do self-care and not implement any other things that are misconceptions or stereotypes or myths that could harm their health. So the best place to go for good information is through these youth-friendly health services that have been confirmed that they provide here. That is my expectation of the youth, and also to support their peers.
Baadhi ya washikadau waliohusishwa kwenye kongamano hilo la siku moja, akiwemo mchungaji Fred Wekesa, alipongeza serikali ya kaunti kwa juhudi zake kuhakikisha afya ya uzazi, huku wakiahidi kufahamisha jamii kuhusu athari za kutojifungulia hospitalini, huku nazo hospitali zikitakiwa kuhakikisha mazingira bora kwa jamii, hasa kina mama wajawazito.
Ili kwamba hawa mama wasijifungulie nyumbani, kwa sababu mara mingi unapata kwamba watoto wengi wanakufa. Unapata kwamba watoto wengine wanapata mimba wakiwa na umri mdogo, lakini nashukuru hawa madaktari wa nyumbani wamesaidia hawa mama, na hata watoto wadogo mimba ya mapema imepotea. Hapa kanisani sijaona, mimi nikiwa kama mchungaji ninaona watoto wengi hapo nyuma walikuwa wanapata mimba za nyumbani,
sababu kuna mambo tofauti tofauti ambayo yanatukumba kama wanawake ama wamama ambayo inaweza ikatu affect kiafya. Alafu pia nimejifunza pia wale ambao wanatuwakilisha kwa huduma ya afya kwa vijiji vyetu, tusiwazuie kuwapatia information kutuhusu. Inafaa pia wakikuja kutuuliza, wakikuja kutuhudumia, wakitupatia ushauri, pia tunatilia maanani ushauri ambao tunapata.
From today's interaction nimejifunza kwa kuna preconception care to the young mothers na facilities za hospitali zetu zinafaa zieke youth friendly services for the young mothers so that they can get the courage and confidence to go and get the maternal health.
Nikiripotia TV Magharibi kutoka katika kaunti ya Bungoma, jina langu ni Jeremiah Wekesa.
Na mtazamaji, tuangazie taarifa inayofungamana na sherehe za maadhimisho ya siku ya punda duniani, ambapo wafugaji wa punda kutoka eneo bunge la Mlima Elgon, kaunti ya Bungoma, wameshauriwa kuzingatia maslahi ya mnyama huyo. Hebu tuangazie taarifa hiyo jinsi ilivyoandaliwa mwanahabari wetu Pati Mamai Makoha.
Himiza wenye punda na wale wanaotumia punda kuhakikisha ya kwamba maslahi ya punda ikiwemo matibabu na namna ya kumtumia imezingatiwa. Vile vile punda wanabebeshwa mizigo na kulishwa kwenye msitu ambako kuna wanyama pori wanaowauma na kuwaletea madhara pamoja na magonjwa kama ya kichaa cha mbwa. Kwa hivyo tunawahimiza wenye punda kuhakikisha kwamba maslahi ya punda yamezingatiwa vile vile. Pamoja na idara ya matibabu ya mifugo katika kaunti ya Bungoma, tunahimiza washikadau wote wahakikisha kwamba punda pia ameingizwa katika miradi ya kaunti ili kuhakikisha kwamba amepewa umuhimu unaostahili.
Punda zikiwa na vidonda mingi zimepungua kwa sababu tumekuwa mara kwa mara tukiwa na wakulima na kuonyesha uzuri wa kutunza punda. So tumeona kuna a lot of improvement kwa kutunza punda.
Tuhakikishe kwamba punda wetu wana afya mzuri, na pia tuhakikishe kwamba wanalala mahali mzuri. Tuhakikishe pia kwamba sisi wenyewe ndio tukue mstari wa mbele kuhakikisha kwamba usalama wa punda wetu sisi wenyewe tunakuwa na majukumu hayo. Shukuru serikali pamoja na Umoja wa Afrika AU kwa kuhakikisha kwamba imetupilia mbali biashara ya punda ya kutoka nchi nyingine hadi nyingine, na pia wamepiga biashara ya kuchinja punda.
Wakati wanaposikia tangazo ya kwamba nakuja kutumia punda, walete punda kwa wingi ili tuweze kuwahudumia. Sisi kama Ripple Effect tuko tayari.
Ninashukuru kwa madaktari wote wa kutibu punda na wenye wanakata kwatu kwa kukuja kwao katika eneo hii ya Kaboiywa. Leo kujiunga pamoja ili tutunze punda yetu.
Ili tuepuke uchinjaji na tena tuepuke na uchinjaji ya punda, kwa sababu itatumalizia mapunda zetu.
Niendeshe mwenyewe, sitaki nimpee mtu ili atumie kwa njia mbaya. Sasa natumia hii punda kwa nafasi yangu ambayo najua maisha ya kesho inisaidia zaidi. Kweli hata mimi nikipata mtu ila anatumia punda kwa njia mbaya, kuchapa punda ama kutumia punda kwa nafasi ile haifai. Kwa mimi sasa naweza kuambia usidhulumu punda kwa sababu punda imetusaidia.
Na taarifa zaidi ni kwamba waathiriwa wa shinikizo la damu kaunti ya Bungoma wameadhimisha siku ya ugonjwa huo ulimwenguni, huku wakidokeza changamoto wanazokabiliana nazo kila siku. Wametaka serikali kuhamasisha umma kuhusu ugonjwa huu na kupunguza bei ya dawa ambazo wawezesha kupunguza makali ya ugonjwa huo.
Kana na pressure huwa ilimpiga imemweka chini, ama ulienda tu hospitali kwa shida fulani, wanapoangalia na wanagundua imeenda juu, ndio wanakujulisha kwamba ni kama umedevelop hii shida, sasa ni vizuri uanze kujipima. Muda huu wote wanasisitiza sana nizingatie diet. Niliambiwa ni lifestyle. Sasa vile najibeba ndio ita determine vile naishi nayo. Ningependa kuomba serikali pengine waone vile wagonjwa hawa wanaweza pata madawa, hasa ikifika umri fulani ambapo sana sana ugonjwa wa pressure ni ugonjwa ya wale watu ambao miaka zimeenda, na unapata wakati huo pia mtu hana mapato na dawa ina bei ghali. Kuna dawa hata tembe moja ni kama 75 shillings, 80 bob.
What the best thing is that there are two types of hypertension. There is primary hypertension and the secondary hypertension. So the major risk factors for hypertension have been shown to be, we have modifiable risk factors and non-modifiable risk factors. For the non-modifiable risk factors, it has been shown that black people are more predisposed to hypertension. There's also, if there's a familial history of hypertension in your family, there's also a higher chance of you developing hypertension. The modifiable ones, especially the most common causes of hypertension, is reduced inactivity, that is if you're not exercising, obesity, increased alcohol consumption, smoking and tobacco use, high salt intake or diet that is consists of processed foods, stress. So these are factors that can...
Naam, na taarifa zaidi ni kwamba naibu kinara wa chama cha ODM ambaye pia leo hudumu kama gavana wa kaunti ya Kakamega Wycliffe Ambetsa Oparanya amewataka wabunge wa bunge la kitaifa kuangusha mswada wa kifedha wa mwaka 2024-2025, akisema kwamba mswada huo una baadhi ya vipengee ambavyo vinamuumiza Mkenya wa kawaida. Mwanahabari wetu katika kaunti ya Kakamega Dan Dunde ametuandalia taarifa hiyo kwa kina.
Akizungumza katika hafla ya mazishi ya aliyekuwa waziri wa mazingira, maji pamoja na mali asili wakati wa serikali yake John Barasa Wangwe huko Kabras Kusini, eneo bunge la Malava, Oparanya amesema kuwa mbinu inayotumiwa na serikali ya Kenya Kwanza ni ya kumkandamiza Mkenya wa kawaida.
Kulipa ushuru si mbaya, lakini kabla uweke huyo ushuru mpaka uangalie impact ya hii ushuru ni gani kwa wananchi. How do you cushion wale ambao ni wanyonge? Kwa sababu tuko na watu Kenya hii hata kuweka shilingi 200 kwa mfuko inachukua mwaka mzima. Sasa ukiongeza bei ya mkate ni kila mtu. Hata kwa hii magari sasa wanasema ukinunua magari ushuru, kila kitu ushuru. Na tuna wajumbe ambao nyinyi mmewachagua, watasimama kule wapike yes. Muangalie kabisa. Na wengine wakora, ikifika saa ya kupiga kura ameenda kwa choo.
Ni usemi ambao umeungwa mkono na mwakilishi wa kike wa kaunti ya Kakamega katika bunge la kitaifa Elsie Muhanda na mbunge wa Butere Tindi Mwale wakiapa kupiga kura ya hapana kwa mswada huo.
Ile finance bill yenye inakuja yenye ina affect mkate, Na chakula is a basic need, ama namna gani? Hata ukienda nchi zingine wanapeana mkate bure. Mimi nitasimama na mwananchi. Ninaenda kupiga no kwa hiyo finance bill. Sitaenda kwa choo. Lazima tusimame na wale walitupigia kura.
Viongozi ambao tuko katika bunge tuangalie maneno ya Finance Bill 2024, tupinge kuongeza ushuru, tukatae kunyanyasa mwananchi. Sawa sawa. So mimi nikiwa hapa, may I assure you ya kwamba mimi naenda kupinga Finance Bill 2024. Sawa sawa. Hauwezi kuwa kila mwaka unaongeza ushuru.
Ni mjadala ambao umeibua maswali kwa wananchi wakitaka wabunge wao kusaidia ili serikali ya Rais William Ruto isije ikamaliza Kenya badala ya kuijenga.
Wanakata ushuru, ununue tire wakate ushuru, uende parking ulipe ushuru. So tena imefika ati ukiwa na gari tena inatakana ulipe pesa zingine. Hizi pesa zote zinaenda wapi? Kazi gani? Inatakana sisi wenye tulikuwa tukisimamia President wetu William Samoei Ruto kwa kura, tuwe na neno la kuambia watu lenye tunafanya.
Tuna Wakenya tunaumia kwa sababu kila gari inapoingia Kenya kuna ushuru inalipa ndiposa ipate number plate. Wenzetu sasa wamekuja wametukeuka, wanasema sasa kuna digital number ambayo kila gari ina register shilingi 3,100. Saa hii unasikia wanasema tena ushuru iende kwa magari, kile ushuru ambayo rais wetu aliyetoka Kibaki alitotolea, ushuru wa road license. Saa hii tena anaturejea na ushuru ingine ambayo hiyo fuel levy fund inakata for that, tena sasa inatokea kwa magari. Sasa gari moja kama inaweza taxiwa mara zaidi ya mara tatu mara nne, ukisema ukweli, hii ushuru inapoenda inaenda kwa akaunti gani?
Hii mambo yenye amesema kukata ushuru, sijui nitakata miguu nipeane huko ama sufuria nakaangia njugu ndio nitabeba nipeane huko. Vitu za ushuru hii mimi naona ametunyanyasa sisi watu wa chini kabisa. Juu anasema saa hii kila mtu lazima ukate ushuru. Mimi venye naongea hivi, rais tukimweka kwa kiti anasema atatutetea hata maneno na shule. Saa hii hakuna kitu yenye inafanyika, tumebaki ni wewe kujitetea na mfuko wako.
Kwingineko, gavana wa kaunti ya Kakamega Fernandes Barasa akiwa kwenye hafla hiyo amewataka viongozi walioko mamlakani kushabikia umoja wa jamii ya Mulembe na kuweka kando siasa ambazo hazina maana bali ni za kujitafutia tu maarufu.
Us respect our leaders ili tuwafanyie kazi, and that is the only way ya kuleta maendeleo hapa Kakamega na pia kuleta maendeleo in the Republic of Kenya. Mimi nasindikisha viongozi, ndugu yangu Oparanya yako hapa. Let us chart a way forward ili kuunganisha jamii ya Western Region, and that is the only way we shall be respected kule mbele, ikiwa tuko na azma ya kuongoza nchi hii kama Mulembe Nation. Mimi nitakuwa mstari wa mbele, na tumesema magavana wote wa Western Region tutatembea pamoja ili tutafute umoja wa eneo hili, ndiposa hapo mbele tukitafuta kiti, na najua tuko na vijana wetu ambao wako tayari kuwania kiti cha urais. We must first unite our region.
Nikiripotia habari za TV Magharibi kutoka eneo bunge la Malava, kaunti ya Kakamega, naitwa Dan Ndunde.
Na mtazamaji, taarifa hiyo yake Dan Ndunde inatuhitimishia awamu ya kwanza ya habari za TV Magharibi jioni ya leo. Lakini kumbuka tu kucheza Loto, paybill namba ni 777000, account name ikiwa ni sasa, na unacheza na kati ya shilingi 50 na 2000 ili ukaweza kupata nafasi nzuri ya kuwa mshindi wa mamilioni ya pesa. Na mtazamaji, jua kwamba kila mara unapocheza Loto, asilimia 25 ya pesa ambazo unatumia kucheza Loto huwa zinatumika na Loto kubadilisha maisha ya watu katika jamii yetu. Hebu tuangazie baadhi ya masuala ambayo Loto inafanya kubadilisha maisha wa Kenya, kisha nitarejea na taarifa zaidi.
Nasikianga katika loto, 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 mnapeana vitu vya dhamani, na sasa nimeona ya kwamba hii ni kitu kizuri.
Since March this year, you have helped your fellow Kenyans in the fight against COVID-19.
Maisha yanakuwa magumu sana wakati wa corona.
Hakuna pesa,
Hakuna vibarua.
Sasa kupata food huku imekuwa ni balaa sana huku.
Lakini tujikaza tu. Plus ukiongeza ulemavu sasa inakuwa balaa.
Leo tunaanza na wamama wazee, the elderly, then we're going to do PWC, people living with disability. Then now we're going to go to the other general population that has been affected by COVID.
Asante. Asante nundu wa kutwika nesa.
Asante sababu niko na mayatima ndani.
I'm the president of Rotary Club of Machakos. Thank you very much, Lotto.
Hata mimi nimeinua mkwaju huo, asante sana.
Nashukuru sana Lotto Foundation kwa kusaidia watu wa Kasikeu Ward.
Asante Lotto, hata tutaendelea na kucheza.
Thank you for your help. Together, we are changing lives.